Chama cha wauguzi nchini KNUN tawi la Nyamira kimetangaza kuanza mgomo baridi hii leo na kutoa ilani ya mgomo baada ya majuma 2 kufuatia kucheleweshwa kwa mishahara yao kwa muda wa miezi 3. Wakizungumza mjini Nyamira, viongozi hao wamesema wanachama wao wanakumbana na hali ngumu kugharamia mahitaji yao ya kimsingi, nauli ya kwenda kazini na kulipia karo ya watoto wao, huku wakipuuza barua ya katibu wa kaunti hiyo kuwa mwaka wa fedha 2024/25 kutakuwa na changamoto ya kulipa mishahara. Aidha, wauguzi hao wametoa makataa kwa serikali ya kaunti hiyo kuwapandisha daraja wauguzi ambao wamesalia kwenye cheo kimoja kwa muda mrefu ilhali wametimiza matakwa ya kupandishwa vyeo.
Huu ni mwezi wa tatu wanachama wetu hawajalipwa pesa. Inashangaza sana. Watoto wamekuwa nyumbani kwa likizo, wamerudi bila fees. Wanachama wetu hawana pesa ya kulipa nyumba penye wanaishi. Hawana pesa ya kusafiri kwenda kazini. Kwa hivyo wiki 2 hivi tumetoa ilani ya kwamba mishahara ya miezi 3 isipolipwa, wanachama wetu wataweka vyombo vya kazi chini na hawataendelea na kazi.
We have nurses who have stagnated for over 18 years in the same job group. Other nurses have retired without a single promotion in this county. Contrary, when you find to other departments, you find that other department people are being promoted within 1 year or 6 months.
Counties zingine zinalipa workers wao. Like our immediate neighbor, Kisii County walilipwa pesa yao and they are almost receiving the other money. But Nyamira hii imekuwa ni trend. Imekuwa ni trend ya kutulipa after tumekuja kwa media, after tumeenda strike ndio wanaweza kutulipa.
Ni aibu sana wakati county secretary wa Nyamira anatuandikia barua akisema ya kwamba financial year ya 2024-2025 ati hatutalipwa mishahara yetu, na anataka tuende kazi. Is warning us kwamba we are not going to be paid for the next this financial year, the whole financial year. Tunashindwa, tunafanya kazi ya nani?